Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mchezo mwingine, mchezo ambao Simba inahitaji kuendelea kupata ushindi, yaani pointi 3 zinazidi kuhitajika. Didier Gomes da Rosa, kocha wa klabu ya Simba, hii leo amekuja na mfumo wake tofauti, si ule ambao alichezesha kwa mechi iliyopita, lakini hii leo amekuja na mfumo wa aina tofauti. Kocha Didier Gomes da Rosa kwenye mchezo wa leo dhidi ya Mbeya City amekuja na mfumo wa 4-5-1, yani ukiangalia ni mfumo wa 4-2-1-2-1, ni mfumo ambao pia ni Simba wameuzoea kuucheza. Sasa hii leo hiki ndicho kikosi ambacho kinatarajia kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye majira ya saa 1 kamili za jioni kwenye uwanja Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Mbeya City. Kikosi hiki ndicho cha Simba ambacho kinatarajia. Tuanze na nafasi ya ugolikipa. Nafasi ya ugolikipa kwa upande wa klabu ya Simba ni Aishi Manula. Aishi Manula anaendelea kushikilia lango kwa upande wa klabu ya Simba. Kocha Didier Gomes da Rosa kwenye eneo hilo amekuwa haleti mchezo, amekuwa habadilishi mara nyingi mchezaji huyu, hivyo Aishi Manula anaendelea kuaminiwa kwenye lango. Lakini pia beki wa pembeni kulia atacheza Shomari Kapombe. Shomari Kapombe naye kwa upande wake tumekuwa tunazoea kila mchezo yupo na kila mchezo habadiliki, hivyo Shomari Kapombe moja kwa moja atacheza nambari 2, yaani beki wa kulia pembeni. Lakini pia beki wa kushoto atakuwepo ni Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala naye kwa upande wake amekuwa anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba. Mohamed Hussein mmoja mabeki hatari zaidi kuwahi kutokea ndani ya Tanzania na hata Afrika ya Mashariki na Kati. Hivyo Mohamed Hussein anaendelea kuwepo kwenye eneo hilo. Lakini pia mabeki wa katikati yupo Pascal Wawa ambaye hii leo anacheza nambari 4. Pascal Wawa pia tunaelewa, lakini pia tunafahamu ubora wake, moja ya mabeki hatari zaidi ndani ya Tanzania. Pascal Wawa ni beki ambaye amekuwa habadiliki kwenye eneo hilo, mara nyingi tumekuwa tunamuona kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Hivyo hata kuwepo peke yake kwenye eneo hilo atakuwa akisaidiana na mtu ya Kenya huko Joash Onyango. Joash Onyango Ochieng. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Moja ya mabeki ambao wanakaba kwa akili, wanatumia mbinu nyingi sana pale ambavyo wanakuwa wanamzuia mshambuliaji ambaye anakuwa ni mahiri zaidi. Hivyo Joash Onyango ataendelea kuwepo kwenye eneo hilo. Lakini pia kwenye eneo la viungo wakabaji watakuwepo viungo wawili, mmoja atakuwa anakaba zaidi, mwingine atakuwa anakaba, lakini pia atakuwa anachezesha timu. Tadeo Lwanga kwenye eneo ambalo tumekuwa tunamzoea, hii leo anacheza kwenye eneo hilo. Tadeo Lwanga tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, moja ya viungo ambao wametengeneza combination nzuri zaidi, yeye pamoja na Mzamiru Yasin. Lakini pia kiungo mwingine ndiye huyo huyo Mzamiru Yasin, watakuwa wakicheza kwa pamoja na Tadeo Lwanga. Tunaona jinsi ambavyo katikati patakuwa papo vizuri zaidi, lakini pia juu yao atakuwepo Larry Bwalya. Sisi hapa Tanzania tumembatiza jina Soft Touch. Ni jinsi ambavyo anakuwa anachukua mipira, lakini pia ambavyo anakwenda kutoa pasi zake zinavyowafikia washambuliaji kwa uhodari wa hali ya juu zaidi. Hivyo hatukukosea bwana kumwita Soft Touch ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia winga wa kulia atakuwepo Luis Jose Miquissone. Mchezo uliopita aliweza kufunga faulo, lakini pia hii leo tena kwa mara nyingine anaendelea kuaminiwa.
na kocha Didier Gomes da Rosa. Hivyo Luis Jose Miquissone ubora wake na umahiri wake anaendelea kuonyesha kwenye mchezo wa hii leo. Hivyo atakuwepo kwenye eneo la winga wa kulia, lakini pia kushoto atakuwepo Bernard Morrison. Mchezo uliopita kuweza kutumika kabisa, lakini pia mchezo huu wa siku ya hii leo dhidi ya Mbeya City, Bernard Morrison anashikilia lango bwana, baada ya kuto kucheza mchezo uliopita. Hivyo hii leo amerejeshwa kwenye kikosi cha kwanza, yani first 11 ya Simba. Lakini pia hii leo kwenye eneo la ushambuliaji, mshambuliaji ni mmoja pekee. Tumekuwa tunazoea michezo mingi iliyopita walikuwa washambuliaji wawili wawili, lakini pia hii leo atakuwepo mshambuliaji mmoja ambaye ni John Raphael Bocco ambaye atasimama peke yake mbele akiwa anaonyesha makali yake. John Raphael Bocco mmoja wa washambuliaji bora sana wenye ubora mkubwa ndani ya VPL. Hivyo hata mimi ninamwamini kutokana na uhodari wake ambao amekuwa akionyesha haswa akipata nafasi, uwe mpira wa kichwa uwe mpira wa kupiga kwa mguu, basi John Raphael Bocco atakuangamiza vilivyo. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza hapo baadaye dhidi ya Mbeya City. Lakini pia usisahau kutoa maoni yako kwa kikosi hiki. Simba unadhani atapata matokeo gani zaidi? Nirejee tuweze kufahamu. 1, Aishi Manula; 2, Shomari Kapombe; 3, Mohamed Hussein; 4, Pascal Wawa; 5, Joash Onyango; 6, Tadeo Lwanga; 7, Luis Miquissone; nambari 8 atakuwa Mzamiru Yassin; nambari 9 atakuwa John Raphael Bocco; nambari 10 atakuwa Larry Bwalya; 11 atakuwepo Bernard Morrison. Toa maoni yako kwa kikosi hiki, kama vile amepania Didier Gomes da Rosa kutoa kipigo kizito mbele ya Mbeya City. Na Mbeya City tunafahamu wako kwenye hatua za mwisho zile, wanapambana pambana kupanda juu zaidi ili wasikutane na janga la kushuka daraja. Toa maoni yako nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, nikombe uweze kusubscribe ili siku zote tuwe pamoja hapa kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.